Hapa kwa sababu Meja tumeishi naye vizuri, ndio maana unaona watu ni wengi, wachiziboti kibao. Kwa hiyo in short ni swala ambalo linauma, haizoeleki. Unajua kumpoteza mama au mzazi da. Shukuru Mwenyezi Mungu, wazazi wangu wote wawili wapo, namshukuru sana Mungu, lakini kumpoteza mzazi sio poa, yani sio kitu poa, sio kitu poa.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka enzi za uhai wa mama yake Meja ambacho labda ulikuwa ukija hapa nyumbani unakifurahia na ameacha kama alama kwako kama kijana wa maeneo haya?
Ama Meja mimi nikaanza kunilea mdogo na kuwa mpaka sasa hivi kuna stage nimefikia, kwa ifika mahala Meja mimi huwa nazungumza naye mara kwa mara kwa sababu ni karibu sana mama yangu, ni mashoga. Hata mimi picha zake nyingi za kumposti alinitumia mama. Ni mashoga sana, ni marafiki. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza naye ninapokuwa naongea na mama, na mama yangu mimi kila siku lazima niongee naye. Kwa hiyo ninapopata nafasi ya kuongea na mama lazima nimpate. Hii tu imetokea kwa sababu alikuwa yuko mkoani. Ndio maana hata taarifa nahisi mama miongoni watu wa kwanza ziliwafikia wao, sisi zilifikia mapema sana. Kwa sababu nimeishi naye kwa wema, kwa upendo, yani in short tu nitakumbuka all moment ambazo nimeishi naye. Hatukuwahi kukoseana, sikuwahi kuishi naye kwa ubaya. Mungu tu amlaze mahali pema peponi, ampe nguvu Meja, amtie subira. Sio swala la kuzoeleka kwa kifupi.
Pole sana.
Sana sana.
Na kuna wakati hii unaweza ukalijibu ukaacha. Kuna wakati watu walikuwa wanasema Meja pamoja na D Voice hawaelewani kabisa. Kulikuwa na ukweli wowote kwamba mlikuwa mna beef wewe na D Voice?
Mimi Meja hapana, Meja mimi naongea naye kila siku. Meja namheshimu kama brother. Unajua kwa bahati nzuri mimi ma brother nadumu nao kwa sababu sema wanazo ball miss ball. Yaani mimi wanapokaa ma brother mimi sky koni ya gharabu sana kuona labda eti kuna maneno yametoka sehemu fulani yameenda sehemu fulani, au labda kuna tuseme labda sio nimemchukulia demu nini, yani vitu ambavyo vinahusiana na vyovyote, si kugombana, hatushirikiani. Hata hivyo ninavyoongea na nyimbo tatu na Meja, tunachagua tu wimbo wa kutoa, tulifanya wa kwanza, management ikasema turudie. Kwa tuna nyimbo tatu na Meja, I think so. Kwa mimi Meja niko naye sawa kabisa. Sawa. Achana na mambo ya kibusiness, unajua unavyokuwa kidogo Mungu akupa maarufu, chochote watu wanaongea, lolote mtu anaongea, kwa sababu kila mtu kaamka na mudi yake. Kila mtu kaamka alivyoamka yeye. Kuna wengine wameamka vizuri, kuna wengine wameamka vibaya, kuna wengine wameamka na furaha, wengine na huzuni. Kwa hiyo yote anasema ambacho anachojisikia. Miongoni mwa vitu ambavyo na wini sipendigi sana kusikiza negative comment za mtandaoni, kwa sababu sometimes zinakutoa kwenye focus. Kuna mwingine anaweza katoa tu nyimbo akasema nyimbo mbaya, hata hajaisikiza, ukimwambia umeisikiza, hajaisikiza. Kuna mwingine anasema tu sijui hajapendezani, kila mtu anasema yeye anachoamua kukisema kutokana kwamba na yeye anavyoona. Kwa kusala mimi na Meja ni maneno tu ambapo kila mtu anaamua kusema, ila mimi Meja niko naye sawa kabisa. Mimi sio Meja tu, mimi sinaga bato na mtu yoyote. Mimi sinaga bato, si bifu na mtu yoyote. Mimi naishigi tu maisha yangu. Cha muhimu kila mtu anapata riziki zake kivyake, kila mtu ana focus na mambo yake. Kwa hiyo mimi sio Meja tu, sina bifu na yoyote.
Mara ya mwisho nadhani tulionana kwenye iftari ya Wasafi pale Superdome.
Yeah. No, ilikuwa katika mtoko wa Idi, mkono wa Idi tena.
Achana na mtoto wa mimi narudi kwenye iftari. Na siku hiyo ulikuwa umeingia pale na Rushaina na watu wakasema inawezekana bana D ndio anakwenda kuoa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kuna ukweli wote kwamba kuna ndoa inakuja kati yako na Rushaina?
Mimi bado kijana mdogo sana ikifika swala ndoa kengele. Lakini by the way inshallah ni jambo la kheri kama watu wameona hivyo na wameomba hivyo, nitajichanga changa kijana wao, nitajikaza. Unajua swala kuoa sio swala la kidogo kidogo. Lazima uhakikishe umejipanga, umejiandaa, una fedha, unajua unapoenda kuishi naye mtu, unapoenda kumweka. Kwa by the way ni swala ambalo linateki muda mrefu sana kuhakikisha umelikamilisha, sio swala la kurupuka tu. Kwa hiyo kama ni dua njema kwa watu, that is very nice, but kwa mimi actually sikujipanga bado kuoa.
Neno lako kwa Meja kwa kipindi hiki kigumu ambacho anapitia.
Pole sana Meja. Sisi kama mashabiki wa kila msanii aliyekuwepo hapa wa Tanzania kwa ujumla tushirikiane kumpa pole Meja, kwa sababu sio swala ambalo linampendeza mtu yeyote. Na hisi kwa wengine ambao wamebahatika pia au kwa bahati mbaya wamepoteza wazazi wao, na hisi wanajua uchungu kwa kupoteza mzazi. Kwa hiyo tuungane naye, tuwe naye karibu, tuhakikishe tunampa pole Meja ili mradi awe katika, japokuwa pole zetu sio kwamba zitamrudisha mama yake, ila tu zitamweka katika kumfariji, kumpa furaha kidogo, kumpa matumaini mpaka kipindi ambacho atakapokuwa sawa. Mungu amjalie tu Meja Kunta. Sisi na Mwenyezi Mungu na kwake Mungu tutarejea. Tumeumbwa kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Tumuombe dua mama yake Meja Kunta, yeye katangulia, sisi wengine tutafuata. Asante.
Pole sana.
Asante sana.
Na asante kwa time. Okay.